Zlatan Ibrahimovic yeye anasema kwamba ukinialika nyumbani kwako mimi nakuwa mwenyeji alafu wewe unakuwa mgeni. Je, wewe una utaratibu gani ukikaribishwa kwenye maeneo ya watu? Jina langu naitwa Yusuf Katalambula, nipo na brother Dominic Salamba. Kubwa zaidi tunaenda kuangalia kile ambacho kinazungumzwa hivi sasa. Inajulikana Jonathan Ikangalombo amesajiliwa na klabu ya Young Africans, kila kitu kimekamilika, lakini haonekani uwanjani. Ndio masuala ambayo wengi wanajiuliza. Tumekuja kwa brother kujua nini ambacho kinaendelea, lakini pia tutazungumza yale mengi ya kimichezo. Brother Dominic Salamba,
Ndio.
upo vizuri?
Mimi namshukuru Mungu niko vizuri mimi. Ndio.
Vijana tuna mengi.
Vijana mna mengi, lakini pia ni wakati wenu kuwa na mengi. Kwa hiyo sio kitu cha ajabu, na usipokuwa na mengi maana yake unakuwa na machache.
Yes. Yes.
Ndio.
Watazamaji wametuagiza kuja kwako kuuliza nini kinaendelea kwa Jonathan Ikangalombo.
Binafsi nafikiri nimefuatilia, ilikuwa ni mahojiano ya mwalimu wa klabu ya Yanga Seed akizungumza kwamba hawajaweza kumtumia kwa sababu wanaendelea kumwandaa ili aweze kufikia utimamu ambao utamfanya yeye aweze kucheza na kuwa katika level au katika ile space ambayo au katika ile tense ambayo alikuwa anahitaji, kwa sababu kama ukimtumia mchezaji ambaye anakuwa hayupo fiti kwa asilimia kubwa, ni rahisi kupata majeraha na ukajikuta kwamba unashindwa kumtumia kwa muda mrefu.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo ni kitu ambacho amekizungumza. Of course ni point ya msingi, ni point ambayo ukiangalia kwa undani wake utagundua kwamba ni ya kitaalamu, lakini pia pana changamoto moja ya kujiuliza pia, na nafikiri kwamba swali la msingi kwamba kwa nini walisajili mchezaji ambaye hayuko fit kwa kiwango na kuzingatia kwamba ni dirisha dogo la usajili.
Yes. La usajili, yes.
Unajua dirisha dogo la usajili, hatusajili mchezaji kuja kujaribu, unasajili mchezaji kuja kuongeza kitu kwenye yale mapungufu. Kwa hiyo inakuwa ni vyema ukamchukua mtu ambaye anasajiliwa tayari umeshaangalia utimamu wake, umeangalia namna yake ya uchezaji na timu yako, kwa maana anapokuja kwenye timu yako anakwenda kuadi kitu fulani.
Kitu fulani, yes.
Sasa unapochukua mchezaji wa dirisha dogo akawa anahitaji muda tena kama dirisha kubwa, wakati mwingine inakuwa inapoteza maana ya ile dirisha lenyewe, kwa sababu umechukua kwa lengo la kuja kumfanya mtu aje kuongeza machache au mengi yaliyokuwa yamefanya nini, yamepungua kwenye timu husika. Lakini nafikiri pengine wenyewe Yanga wamekaa wameangalia wakaona umuhimu wake, labda katika hata kama sio katika msimu huu, pengine wamehisi kwamba katika msimu huu hawana mapungufu makubwa ambayo lazima yatamhitaji yeye, kwa watu walionao wanaweza kwenda kuwatumia na wakapata matokeo, pengine wakaamua kumchukua kwa ajili ya msimu ujao. Kwa hiyo ninachokiona ni kwamba vile ni kama usajili ambao ulikuwa umefanyika kwa kureflect matamanio ya msimu unaokuja, lakini sio mahitaji ya sasa, kwa sababu bado ameweza kusajiliwa na bado hatumiki na anahitaji muda wa kuweza kuandaliwa ili afikie kwenye level ambayo mwalimu anaweza kumtumia.
Yes. Unadhani kwa hiki ambacho umekizungumza pengine labda Yanga wasingesajili jina lake angemchukua mchezaji mwingine?
Sasa ndio nilivyozungumza, kwa sababu kuna vitu viwili, kuna malengo ya klabu na matamanio ya mashabiki.
Yes.
Pengine klabu waliamua kuweza kumuwahi kipindi hiki ili waweze kuwa naye aanze kuzoea mazingira ya timu ili for the near future, kwa maana next season aweze kuwa fresh akiwa amejua na kuweza kumtumia.
Yes.
Kama hayo ndio alikuwa ni malengo na matakwa yao, watakuwa wamewini, kwa maana kwamba umeweza kumchukua mtu ambaye unaweza ukamcontain kwa muda fulani, baadaye uweze kumtumia.
Sahihi.
Lakini kama walikuwa wamemsajili ili aweze kuja kuleta tija katika kipindi hiki cha kuelekea kwenye mwisho wa msimu, tunafahamu kwamba tayari wametoka kwenye michuano ya kimataifa kwa maana klabu bingwa, lakini pia ukiangalia ligi mbio zimekuwa ni ngumu kutokana na kile ambacho Simba anakifanya, na wao wako nyuma kwa alama moja.
Yes.
Kwa hiyo lazima wahakikishe kwamba wanapambana kuweza kushinda kwenye kila mchezo, huku wakitazamia either Simba apoteze au mechi yao ya Simba na Yanga ndio ije kuamua. Kwa hiyo kama walikuwa wamemchukua kwa maana ya kuja kuwasaidia katika hizo level, nafikiri imekosa maana ya msingi, kwa sababu unamchukua mtu ambaye anahitaji tena apate muda wa kuweza kuandaliwa ndipo aingie kwenye ubora, na anaweza akaandaliwa stili asiende kwa matarajio yale.
Yes.
Unaweza pengine ukafikiria labda anaweza kutumia labda wiki 4 kuweza kumwandaa mchezaji, lakini akashindwa kukopo aidha kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa, chakula, ikamlazimu achukue labda wiki 8.
Yes. Yes.
Anapochukua wiki 8 tayari ligi inakuwa imeelekea mwishoni. Kwa hiyo kama ulikuwa umemchukua aweze kusaidia kuwania ubingwa na ukawa umekosa ubingwa, zinakuwa na hesabu ambazo hazikutimia na hazikutaka kuweza kupigwa.
Yes, sasa hivi ukiingia mitandaoni hilo ndilo ambalo linazungumzwa na naamini mchezaji mwenyewe anaona. Kwenye hili linaweza likamletea pressure.
Na nafikiri kwa yeye sababu atakuwa anafahamu ni kitu gani ambacho kinamweka nje, Mimi nimezungumza kwenye kile ambacho nimekoti mazungumzo ambayo nimeyasoma ambako mwalimu akizungumza.
Yes.
Sasa kama mwalimu amezungumza inawezekana ndio ikawa ni official statement, lakini je, sijajua yeye sasa yeye umekaa naye na umezungumza naye nini? Pengine kweli ukiangalia utimamu wake na hata akiangalia mazoezi, unajua kuna wakati unaangalia mazoezi unagundua kwamba mimi katika pesi mimi siwezi kufiti, wenzangu wameniacha.
Yes.
Na ukizingatia kwa maana kwa level ya Yanga na kule alikotoka, utaona kama Yanga ime advance kwenye vitu vingi, lakini pia hata ushindani wa ligi kati ya Kongo na Tanzania kwa sasa hivi ligi ya Tanzania maana yake ime advance. Kwa hiyo uwezo tu ukatoka moja kwa moja ukaja ukaingia kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga na ukapata nafasi, na hasa ukizingatia falsafa ya mwalimu mpya ambao alikuwa naye, anaamini zaidi katika utimamu wa mwili, mengine yanafuata baadaye. Kwa nafikiri atakuwa amekaa ameangalia na ameweza kuandaliwa, na kinachoendelea kinakuwa ni sehemu ya kile ambacho pengine walikuwa wamekubaliana.
Yes. Kuna propaganda ambazo zimeanzishwa kwa faida ya watazamaji ambao bado wanajiuliza. Wanasema kwamba kuna ushida kwenye usajili wake, kwa maana bado timu aliotoka anadaiwa, kwa maana anatakiwa akae miezi 3 ndo mkataba wake umalizike. Lina ukweli lolote kwenye hili?
Haiwezi kuwa na ukweli kwa sababu kama angekuwa anadaiwa Yanga wasingeweza kumtangaza. Yaani uwezi ukawa una mandate ya kumtangaza mchezaji ambaye si wa kwako.
Yeah.
Maana hiyo ni kosa, unaweza hata ukashtakiwa.
Yes.
Kwa hiyo wasingekuwa mpaka wamefika hatua wameweza kuofficialize, wakaweza kumtangaza katika platform zao kwamba ni mali ya wananchi, maana yake tayari ni mchezaji wa Yanga.
Wa Yanga.
Kwa hiyo nafikiri hiyo itakuwa ni propaganda ambayo inakosa mashiko.
Yes.
Kama ingekuwa ni mtu ambaye kuna kipindi tulikuwa tunaona ule usajili wa Baleke, Yanga hawakuweza kumtangaza, akawa tu anaonekana kwa sababu alikuwa hajakamilisha baadhi ya vitu.
Yes. Yeah. Sahihi. Yeah, vitu. Yes.
Kwa hiyo huwezi ukaenda kumtangaza. Au leo hii tumesikia pengine watu kama wakina Mzize na Ziki tayari wamesajiliwa Wydad, huwezi ukamtangaza ikiwa makubaliano ya mwisho hajafikiwa.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo ukiona tayari Yanga wamemtangaza kuwa mchezaji wao ni mchezaji wao, ambacho kimbakia ni maandalizi ya ndani ambayo sio kwake. Tukiangalia hata kipindi ambacho walimchukua Pacome alikaa muda mrefu sana mpaka watu wakauliza mbona amekuwa atumiki, na wengine wengi ambao wamewasajili. Hata ukiangalia mwenyewe huyu nani Boka alivyokuja ilimchukua muda mrefu akakaa, baadaye mpaka kuja kwenye mfumo.
Boka Shedrack. Yes.
Kwa hiyo wamekuwa na hiyo tendency. Kwa hiyo naamini kwamba kwa maana ya usajili washakamilisha na mchezaji wao kwa 100% ameingia, alobakia ni mambo yao ya ndani, aidha ni ya kiufundi na kimbinu ambayo yanawafanya waweze kumweka nje.
Mara kadhaa tulizungumza ukawa unasema kwamba Young Africans wanakosa winga asilia. Mawinga wao wote ni namba 10. Kwa Ikangalombo tayari wamepata kile ambacho ulikuwa unakizungumza?
Kwa maana ya ukiangalia profaili yake, ukifuatilia alikotoka na kama atakuja na kile ambacho alikuwa nacho au zaidi, maana yake watakuwa wamepata kile ambacho alikuwa anakihitaji.
Yes.
Kama tutamuona mchezaji katika level ile ambayo tulikuwa tunamuona kwa alikotoka na ambacho alikuwa anakifanya, kwa sababu ni mchezaji ambaye kweli ni pure winger, yuko direct, ana mbio, ana maamuzi, anapiga, anaingia, ana riski kuingia kwenye eneo kubwa na kuweza kushambulia. Kwa hiyo kama atakuwa na zile tabia ambazo alikuwa nazo kule na akazionyesha na katika ubora ule ule, Yanga watakuwa wamenufaika. Lakini kama itakuwa tofauti itakuwa ni kitu kingine, lakini kweli walikuwa wanahitaji wapate winga pase ambao watakwenda kumtumia katika michuano yao aidha ya msimu huu na misimu inayokuja.
Brother, kwenye hilo kuna lolote la kuchangia?
Nafikiri tu kubwa tu ni kuhakikisha kwamba wanapokuwa wanafanya hizi sajili, sio tu Yanga na timu nyingine nyingi, lazima waangalie wanasajili katika dirisha gani na malengo ni yapi.
Yes.
Lakini pia tuongeze kufanya udadisi. Wanasema ile scouting teams ziongeze kufanya udadisi kuweza kujua kwa kina wachezaji wanaowasajili, kwa maana ukiangalia utimamu wao wa afya, yani kwa kuna kufuatilia kwa back ile historia yake ya muda mrefu.
Yes.
So wachezaji wengi ambao wanakuja wanasajiliwa, anaweza kafika akacheza mechi 5, anaingia kwenye majeraha mara kwa mara na inakuwa ni sehemu ya majeraha hayo, kitu ambacho timu inakuwa haiwezi kunufaika na kile ambacho alikuwa anakihitaji.
Yes.
Yaani unatumia gharama kubwa, unanunua mchezaji, lakini unatumia muda mwingi kumtibia kuliko kukuofa kile ambacho ulikuwa unakihitaji.
Yes. Unakihitaji.
Mfano tumwangalia mtu kama Boka toka amekuja, hatujamuona akiwa na ile consistency ya kucheza.
Yes.
Yaani kuna sema anakuja kitaka kupiki anaumia, anakuja anataka kupiki anaumia.
Anaumia.
Kwa hiyo kitu ambacho wakati mwingine kinaweza kupoteza malengo ya timu, kwa sababu wakati mwingine unamnunua mtu ukiamini kwamba ndio proper replacement katika nafasi hiyo atakuja kutumika, kwa hiyo baadaye tena atakuwa na yeye tena umtafutie replacement, kitu ambacho Kuwa inakulazimu mpaka ufanye usajili mwingine wa ndani ili kuweza kuongeza mtu mwingine.
Yes. Yeah.
Kwa nafikiri kuna haja hilo la kulifikiria kwamba waongeze umakini kwenye kufanya sajili. Tafuta mtu ambaye utatumia gharama kubwa, lakini atakuja atakupatia kitu kikubwa, na hakuna njia ya mkato isipokuwa tu ni kuongeza kuwa na watu ambao wanaweza wakaenda kwenye maeneo mengi wakafanya tafiti wakagundua wachezaji. Mchezaji anaweza kawa mzuri lakini akawa matatizo.
Yes.
Kwa ni vyema ukapata mchezaji mzuri ambaye yuko fiti, ana shida yoyote, ili sasa unapomsajili miaka miwili basi at least uweze kumtumia hata mwaka mmoja na nusu consecutive akiwa na ubora.
Sahihi.
Hii nyingine ibakie mambo ya kibinadamu, lakini sio unachukua mchezaji katika miaka miwili unamtumikia miezi 6, muda mwingine wote anakuwa anauweza majeraha kidogo, inakuwa sio nzuri na sio afya katika mwendelezo wa kile ambacho alikuwa anakihitaji.
Yes. Yes. Brother, shukran sana.
Asante.
Yes, ni ushauri kutoka kwa Dominic Salamba. Vilabu vyote inabidi kuna mengi ya kujifunza kutoka kwa Azam kwa sababu wao tunaona wanafanyaga vipimo vya afya. Yes, kabla mchezaji hawajamsajili rasmi kuwa mchezaji wao. Kwa mengi zaidi subscribe. Mimi naitwa Yusuf Katalambula, nyuma ya kamera ni Odo Nuru. Tulikuwa naye Dominic Mwana Salamba. Bye bye.